Afanya tarehe 8 naenda kumaliza mchezo. Nikimaliza mchezo tarehe 8, basi baada ya mechi inayofuata natangaza kuwa bingwa. Hakuna mtu akunizuia. Hakuna mtu yote akunizuia katika nchi hii. Dhidi ya Simba Sports Club nachukua ubingwa na shirikisho nachukua ubingwa.
Uliahidi kwamba Simba anafunga bao 4. Kipi kimewakosti mpaka mkashindwa kufikisha mabao 4?
Hapana, kuna mistake umeona, kuna uchawi umekuwa mkubwa sana, lakini umeona kwa mashambulizi makubwa, mashuti makali ya Simba Sports Club ambayo kayafanya, na kipa amejitahidi kuokoa mpaka misuli yake kajamu. Sawa, yale kwa sababu mashuti ya Ngariba Mpanzu, mashuti ya Christian Leon Ateba, mashuti ya Awa, mashuti ya Chasambi, alipiga mashuti makali mno hadi yule kipa wao misuli kamkamata. Ile ni kwa sababu gani? Alijaribu kuzuia kuhakikisha kwamba wasifungwe magoli mengi, lakini kumbe ni kiama kile kile. Niliwaambia mwanzo kwamba Simba leo tunaanza mchezo wa kiama, kiama cha mvua za masika. Ndio hichi hapa hichi. Wamechezea tatu, wazungu wanasema 3 o'clock. Sisi bongo bongo tunasema ni 3-0. Huu ndio mchezo umeanza. Ndio kwanza mchezo umeanza. Hawa ndugu zetu hawa ambao wana midomo mipana kama madela ya Dar es Salaam, maana wao midomo yao kwamba haifungi zipu. Sasa na hapa taarifa. Sasa endeleeni kuomba dua na zile fedha ambazo mmemchangia wewe msemaji mstaafu, zile fedha ambazo mmemchangia yule Chasambi, waendelee kumchangia Chasambi yale bata mjini hapo.
Wampe.
Wampe. Wampe, hela zao zinawashwa. Yaani wanawashwa na hizo fedha. Wamchangie kijana. Na kijana kabisa Chasambi, nisikilize vizuri Chasambi. Wape namba yako ya simu wakuchangie fedha kura bata. Maana naambiwaje fedha ya mjinga haikataliwi. Tumeona nzuri eh? Fedha ya mjinga haikataliwi. Wewe nikuulize swali, wewe ushakusikia wapi? Ushakusikia wapi kwamba eti mtoto anamzuia baba yake asiingie ndani? Nyumba ni ya baba, mke ni wa baba, ndani mwa baba. Alafu mtoto ana kifua anamzuia baba yake asiingie ndani, eti mama amelala. Eh? Hiyo haipo hiyo. Mtoto ndio jukumu la baba, ndio kule ndio kwake. Asema baba usiingie. Aliniambia baba usiingie, mama amelala. Akaambia mimi ni nani? Mimi si ndo baba mwenyewe. Hey, sasa wewe ni nani? Wewe si mwanangu wewe. Basi kaa kimya. Mtoto alibaki mdomo wazi ndo leo. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na wamelitafuta, wamelipata. Sawa. Na hiyo ni haki yao, haki stahiki. Na hii bado haki hii haitaisha leo. Hiyo mechi yao za hapa, mechi za hapa watashinda 6-6. Kwa sababu hapa mara nyingi hao wananunua mechi hapa. Mechi za hapa wananunua. Sawa. Na mtaniamini wale Ken Gold wametoka hapa eti wanapiana mikono kabisa ndugu zao wote. Maanake mechi za hapa wao wananunua. Kwa hiyo sasa mechi za hapa watashinda, lakini wakitoka tu hapa lazima wachezewe. Sio nzuri eh? Ni lazima wachezewe. Kwa hiyo hiyo Malaika Simba nimetoa hiyo neno langu kwamba bado huu ndo kwanza game linaanza na game hii aliishi sasa hivi. Wakae mkaa kula Simba Sports Club, tuendelee kuwashenyeta na kuwachezea, tuwageuze geuze. Yaani safari hii Yanga akitaka kwenda huku tunaambia wewe sio huko, kaa chini. Hata kaa chini, mwendo makofi tu, niliahidi mwanzo. Na safari hii Simba tusipochukua kombe, si nitoe ahadi?
Toa ahadi.
Ne? Si nitoe ahadi au nisitoe?
Toa.
Nitoe ahadi?
Na watu watatekeleza.
Si nitoe ahadi. Simba tusipochukua kombe, Yanga, na hapa taarifa Yanga wote, maana Yanga ni timu ya makopo sasa hivi. Makopo hayana kitu, yani hawaelewi wanaenda wapi. Natoa ahadi Malaika wa Simba. Simba tusipochukua kombe safari hii, nchi hii, naomba wana Yanga wachukue bisibisi. Bisibisi refu, bisibisi. Sawa. Alafu wasifanye jambo lolote lile. Wanivue nguo zangu zote, serikali siingilie. Baada ya hapo hilo bisibisi wanipigilia hapa katikati ya kifua hapa, itokeze mgongoni huko. Nife kifo cha tale, yani nakufa kunateseka. Yani nife cha kifo cha mateso. Simba Sports Club tusipochukua ubingwa safari hii.
Kipi kinakufanya ujiamini hivi?
Najiamini kwa sababu unaona mchezo wa soka ulivyo. Simba tuna uwezo mkubwa sana. Hakuna